Mbele yako kwa ajili ya kampeni kubwa ya kitaifa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, walitoa maelekezo kwamba itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018 kila kaya lazima iwe na choo kilichokuwa bora. Kuna watu wanachukulia poa. Ndio maana mheshimiwa, tuna kampeni yetu inaitwa Usichukulie Poa, Nyumba ni Choo.
Usichukulie poa.
Lengo la kampeni hii ni kuwahamasisha wananchi juu ya ujenzi wa vyoo bora na matumizi yake, unawaji wa mikono baada ya kutumia choo na kuweka mazingira katika hali ya usafi.
Kampeni yako sisi tumechukua na tuko makini pamoja na viongozi tunaifanyia kazi. Usichukulie poa. Mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 nyumba zote ambazo hazina vyoo zitakuwa na vyoo.
Wanahandeni wanasemaje kuhusiana na wale watu ambao wasiokuwa na vyoo na wale wenye vyoo vya asili?
Tunatafuta ili tule, na hatuli kwamba vikakaa humo tumboni milele, lazima kitoke. Je, kile kinachotoka tunakihifadhi wapi? Haja kubwa kama haja kubwa, kile ni kitendo cha aibu, ni kitendo ambacho kinatakiwa tukistiri, na ndio maana tunasema tunatakiwa tujenge choo, kwa sababu utakapojisaidia labda uchochoroni, barabarani, kwenye kichaka, ile harufu yake tu tayari itakuwa inawakera wengine. Ina maana nyumba kama nyumba haiwezi kukamilika bila kuwa na choo.
Bila choo hakuna nyumba kweli. Kwa sababu gani? Maradhi yataenea. Kama una kipindupindu unaambukiza, hospitali watapata shida sana kuwatibu hao watu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba hawa watu ambao wanatutia aibu kwenye halmashauri ya mji, hakikisha wapelekwe mahakamani wafungwe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba utuhitimishie kampeni hii kwa kutoa tamko la ujenzi wa vyoo, tamko ambalo litakuwa ndio tamko la halmashauri nzima ya Handeni mji.
Ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018 kila kaya iwe na choo bora na kukitumia. Ninawaagiza viongozi wote wanaohusika katika ngazi ya wilaya, tarafa na kata, kijiji hadi mitaa na vitongoji kusimamia kikamilifu agizo hili. Pili, kuanzia sasa nataka kupata taarifa kila wiki juu ya utekelezaji wa agizo hili. Aidha, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayekiuka agizo hili kwa kuwa anahatarisha afya na uhai wake na watu wengine. Usichukulie poa. Nyumba ni choo. Asanteni sana.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.